Ukikutana na STAFFA kitu gani utamshauri?
STAFFA. STAFFA nita
Ni Learn to Know ndani ya Mauzo Classic TV. Oya, hebu sikia kwa makini. Tumepiga safari bila kutumia usafiri wowote tofauti na usafiri tuliopewa na Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi. Tumekutana naye hapa mtu peace anafanya freshi sana katika masuala mazima ya igizo. Labda tu anatamani pia aweze kukusalimu, lakini sio tu hivyo. Kaka, vipi lakini?
Poa.
Misha zinaendaje?
Fresh kidogo.
Se unafanya vizuri sana.
Asante.
Na siri kubwa inayojificha kinachokufanya wewe ufanye vizuri ni nini?
Ni kwa sababu ya kipaji Mungu ameshaniumba nacho, lazima nifanye kila ambacho Mungu alichoniumba.
Nadhani kipindi cha nyuma sana ulikuwepo VAG. Ni kwa nini uliamua kubadilisha mfumo wa makundi hadi kufanya maamuzi ya kujitegemea?
Hapana, mimi sikuwepo VAG, ila tulikuwa tukishiriki kama washirika tu, yani mtu unaweza ukajifeel naenda kutembelea kundi fulani kama VAG.
Okay.
Ni kundi nyingi tu waga nafika na natembelea ili kuona maendeleo yao pia. Unajua usipoona maendeleo ya mtu mwingine huwezi ukajiongeza kwa kitu kingine.
Okay.
Kunajua kabisa huyu mtu amepiga hatua, yupo sehemu gani, inabidi na mimi nijiongeze sehemu gani. Ya ndio hivyo, yani ilikuwa mshiriki tu kawaida.
Unatofautishaje maigizo ya makundi lakini pia ya kujitegemea?
Maigizo ya makundi na kujitegemea, kwa sababu maigizo kwanza ya makundi ni ushiriki wa watu wote. Uwezo ukafanya kitu hata yule mtu mwingine zaidi sana hajajua. Kwa hiyo kitu kimoja kikitolewa lazima mtu mwingine ajue, yani washiriki wote wa kundi wajue. Lakini ikiwa ni mtu peke yake, kwa vile ambavyo vitakavyokuwa vinakuongoza kichwani ndivyo utakavyovitembelea. Yeah.
Kuna utendaji ambao labda sio rasmi sana. Mara nyingi tunaona watu wakiwa wanazindua EP zao, sawa, kwa namna tofauti. Lakini kwa nini imekuwa ngumu kwa waigizaji wengi baada ya kutoa movie kuja kuizindua?
Tupo njiani.
Na kwa nini ilikuwa ifanyike hapo awali?
Kwa sababu sio kila mtu, kwa sababu mtu amefanya na ufanye. Unajua ndo kila ambacho nilichokwambia, mtu anaweza kafanya lakini ukajifunza plan B au plan A. Na hisi tunaandaa kitu kikubwa zaidi hata hiki ambacho tunachokiona waimbaji wanazindua IP. Ya tunaandaa kitu kikubwa zaidi ya hicho. Naamini mambo yatakuwa ni yente yente, yampa yampa.
Huyu ndo yeye mwenyewe. Na labda watu kwa wale ambao labda hawajakutambua kabisa yani. Unatambulika kwa jina la ELOCHO. Kuna siri gani kwenye jina ELOCHO? Ni uhalisia wako wa kawaida au ndo jina la kazi?
Okay. Kwanza ELOCHO ni jina la babangu mimi.
Okay.
Babangu mzazi ndo anaitwa ELOCHO.
Okay.
Ya, kwa hiyo mnaweza nikasema ni jina asilia, ni jina la Kibembe.
Okay.
Kwa hiyo jina asilia, jina la mzazi wangu. Kwa ndo hivyo.
Na imekuwaje tu hadi hilo jina lika trendi sana kuliko jina lako kamili?
Ya, kwa sababu kila mtu hutambulika kwa kazi yake. Ushaelewa?
Okay.
Ya, maana kuna watu wanaweza wakaweza wasikujue kwa jina, wanajua kabisa unaenda kwa yule mtangazaji, yule mtangazaji, kwa sababu unafanya kazi ya utangazaji.
Yeah.
Kwa unajulikana kupitia kazi ambayo unayoifanya, kazi yoyote ile. Ya, kwa ndo hivyo.
Ya, ukiwa kama ELOCHO umewafanya wengi wanasifika kupitia jina lako. Hivi unadhani kwamba wale wanakusaidia nini wewe katika maendeleo yako?
Tunasaidiana.
Naam.
Wananisaidia na mimi ninawasaidia pia.
Naam.
Ya, tunasaidiana. Ukimwona mtu huyu kwa unamuona mtu fulani, na ukimwona mtu huyu unamuona mtu fulani.
Okay. Fine.
Kwa hiyo tunasaidiana, sio mimi nawasaidia, tuna wenyewe pia wananisaidia mimi kwa kazi zangu.
Ni mtu gani ikitokea akaandaa kitu na akatamani kufanya na wewe huwezi ukashiriki kabisa?
Kama kitu gani?
Igizo.
Igizo, mtu gani?
Msanii yeyote wa igizo. Ni msanii gani ambaye akiandaa movie yake akatamani kukushirikisha lakini huwezi kushiriki?
Mimi ni msanii yoyote ambaye ni msikilivu pia.
Okay.
Kwanza ni ana nidhamu, pili hana dharau. Ushaelewa? Kwa nafanya naye.
Kwa nini sanaa ya maigizo ipo down sana kuliko ya mziki?
Sioni hicho. Kwa sababu watu wengi zaidi sana pia uniambia kwa nini sanaa ya Ya nini umesema ya maigizo ipo juu zaidi ya mziki.
Ya maigizo.
Ya. Wengi sana uniuliza hicho, lakini mimi naona sanaa ya maigizo ipo up na tunaendelea zaidi sana kuipandisha up juu, yani zaidi.
Tuje tumzungumzie ELOCHO. Ni movie gani umewahi kushiriki?
Kama movie gani?
Movie ngapi umewahi kushiriki?
Okay. Kushirikishwa au kushiriki tu?
Yaani ulizo ambazo tayari umewahi kushiriki, sio kushirikishwa tu, ambazo umeziandaa wewe lakini pia ambazo umeshirikishwa.
Yani mpaka umeongea hivi kwa sababu ni nyingi nyingi sana, siwezi nikazihesabu hapa. Naweza nikakwambia idadi kama wanavyofanya hata huko shuleni matangazoni, yani wanasema tunaanza kumtangaza mtu wa kwanza na watano. Kwa hiyo natoa kidogo tu ya 9 na zingine siwezi nikakumbuka.
Ni movie gani ambayo hadi leo inakuwa memorable kwenye kichwa chako?
Mimi zote ambazo ninazozifanya zote zipo kichwani.
Na katika utengenezaji wa movie ni vitu gani ambavyo unavyozingatia ili uhakikishe kwamba hii imekaa poa?
Kwanza kitu ambacho nakizingatia wakati napotengeneza movie, kwanza nacheza na rika takriban 4.
Okay.
Sherehe ya kwanza nacheza na mtoto.
Okay.
Je, mtoto huyu akiona movie yangu, je ataipokeaje? Je, ataipenda?
Okay. Okay.
Ataifurahiaje? Sherehe nacheza kwanza na soko ya mtoto.
Okay.
Pili nacheza na soko ya mwanamke.
Okay.
Je, huyu mwanamke maana kuna kitu ambacho mtoto anaweza akakipenda lakini mwanamke asikipende.
Okay.
Kwa mwanamke akiangalia movie yangu itauza au nitateka pia soko huko. Kwa nacheza kwanza na mwanamke pia.
Okay.
Tatu ninacheza na mwanaume. Ushaelewa?
Okay.
Ya, na nne ndo ya mwisho nacheza na wazee.
Okay.
Ya, kitu kama hicho ndo kitu ambacho kwanza nakifikiria mbele sijaanza kutunga story. Nasema hii story inaenda kwenye mfumo gani ili rika zote hizo, generation zote hizo zipatapo kuona movie yangu na zifurahie. Kwa sababu nataka nitoe elimu ifike kwa watu wote, rika zote, kwa mtoto, mwanamke, mtu mzima mpaka mzee.
Ukiwa kama mwigizaji, ni aina gani ya igizo huwezi kucheza kabisa?
Mimi kuwa adui. Mimi kuwa adui kwanza, mimi waga sipendi zaidi sana kucheza adui.
Kwa nini upendi?
Kwa sababu nina sababu zangu peke yangu binafsi.
Ya, lakini mtu yule anatamani ajue kwamba kwa nini jamaa hawezi kucheza akiwa ni adui. Maana kweli tumeshuhudia movie nyingi sana za ELOCHO, anakuwa yeye ndo star wa movie. Kwa nini asiwe adui?
Kwa sababu ya sababu zangu mimi binafsi.
Kwa sababu ya sababu zako binafsi.
Yeah.
Huyo ndo ELOCHO, ana sababu zake binafsi ambazo zinampelekea yeye kutokushiriki kabisa upande wa uadui. Na labda unatofautishaje sanaa ya igizo na mziki ukiangalia karne kwa karne, lakini pia miaka iliyopita na hadi kufikia leo?
Mziki hapa.
Yeah. Yeah, hapa hapa kambini.
Mimi naweza nikasema kwanza mziki wanakuwa na hatua kwa sababu sanaa ya mziki ilianza kutambulika toka zamani hapo.
Okay.
Maana jana tulikuwa tunawajua watu fulani, huyu anafanya vizuri, kwa mfano P-Boy anafanya vizuri, ya hawa wakatengeneza msingi, wakatengeneza pia na msingi. Unajua sehemu unaweza ukataka zaidi sana nianze kujenga, lakini sehemu hiyo hakuna msingi.
Okay.
Inakuwa ni tofauti na yule ambaye ameanza zero. Shelewa kwa watu waliacha natengeneza msingi after msingi, sisi wa maigizo walikuwa bado hawapo.
Okay. Okay.
Kwa hao ambao wanakuja kwa leo wanakuwa wanaanza kupitia kwenye ule msingi ambao tayari wajana walitengeneza. Kwa ikawa ni easy sana na maendeleo yanazidi zaidi sana kusonga mbele. Kwa ndio hivyo ndio kuna utofauti huo kati ya sanaa, mziki pamoja na maigizo. Ndio lile swali ambalo umeniuliza.
Kuna kitu kinaitwa apito. Ulikaa chini ukafikiria hadi ukaja ukapata idea apito. Hivi ni kipi hasa kilichokusukuma utengeneze kitu kinachoitwa apito?
Apito. Apito kitu ambacho kilicho kwanza, mimi ile movie nilianza kutunga story, nilikuwa bado sijapata nini title.
Okay.
Lakini nikaja kufikiria kwenye Apito mna vitu vingi.
Okay.
Apito si mtu mzima, si mtoto anaweza kashika, si mwanamke, si mzee anaweza kashika nini Apito.
Okay.
Kwa hiyo sawa sawa na vile mtu yoyote anaweza kashika Apito na akaachia lile jiwe na likakupata likakuumiza wewe, eh?
Okay. Naam.
Au Apito haichagui mtu wa kupiga.
Okay.
Ya, yeyote yule ambaye anaweza akapigwa na Apito au yeyote yule ambaye anaweza akashika Apito anaweza akakutandika wewe.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka kumaanisha nini sasa kiufupi?
Okay. Yaani hapo ndo kuna mziki mtamu hapo.
Yeah. Nilitaka kumaanisha nini sasa kiufupi? Apito mle tunamuona Mwajuma.
Okay.
Okay, mna Mwajuma, mna ELOCHO mwenyewe.
Okay.
Mwajuma ni mtu fulani ambaye amecheza na utoto. Kwanza ile movie haijaisha, utakuja kujua umuhimu au maana mkubwa zaidi sana movie ile kuitwa Apito.
Aha. Okay.
Shelewa. Lakini kwanza usimpige mtu kwa sababu ni mlemavu, kwa sababu hauwezi ukajua kesho na unaweza ukawaje.
Okay. Okay.
Kwa tuwaheshimu na tuwapende wale watu ambao wamekosa baadhi ya vitu kwenye mwili au watu ambao wamekosa vitu akilini, ili mradi tuwatunze, maana hujui kabisa kesho anaweza akakusaidia yule mlemavu. Kwa usimpige na Apito. Maana ukimpiga leo na Apito, kesho pia anaweza akakupiga na Apito. Hivyo hivyo Apito inaweza ikamshika mtu yoyote, inaweza ikampiga mtu yoyote. Kwa usimpige mtu leo, kesho na unaweza ukapigwa.
Oya. Mbona mambo ni mengi sana tena, mambo ni mukide.
Ya, ila kitu kikubwa zaidi sana ningeomba ile kubwa zaidi, maana kubwa atakuja kuiona kesho.
Alafu okay.
Maana Apito bado inaendelea na Apito hivi ndo tunataka kuliwakisha Apito.
Hebu tueleze vizuri tena kwa kina. Imekuwaje Apito hadi leo haijaisha, wakati watu labda wanatamani sana kuweza kufikia mwisho hatima ya kile kitu, waone kwamba nini hasa kilichokuwa kimelengwa?
Makubaliano ya ngazi ya, kuna baadhi ya ngazi, unajua kuna kitu ambacho unaweza ukakiandaa hivi, lakini kupitia kwenye ngazi yakawa yanashia, yani yakawa hayafiki mbali kihivyo. Kwa hiyo hayo ni mawasiliano zaidi sana ya ngazi, lakini nahisi kila kitu kimerekebika, kila kitu nahisi kitaenda sambamba kama vile ambavyo unavyonijua mimi ELOCHO Squad Zu Fenomeno Mputa Mbwaga.
Mbwaga!
Ya.
Ya, nafikiri sanaa inapigwa sana na watu tofauti tofauti, lakini pia tukienda katika muktadha mzima wa sanaa kuna kitu pale ufundi, lakini pia kuna stadi. Ni kweli kwamba wasanii wengi hawajasomea sanaa. Hivi nadhani kipi kinafanya hadi watambe?
Kwa sababu ya vipaji. Unajua kitu kama kusoma, kitu kwenda shuleni kwanza inatakiwa uweze ukasomea hata kama ukiwa wewe ni mwanafunzi unaenda kusomea kitu angali hauna kipaji nacho bro, hauwezi ukawa sasa na yule ambaye ana kipaji ndugu yangu.
Okay. Naam.
Hicho yani waga nakataa. Yani mtu anaweza akazaliwa na kipaji chake afu wewe ukaenda kusomea huko utajikuta bado upo underground tu na yule ambaye amesomea. Unaelewa?
Ukikutana na STAFFA kitu gani utamshauri?
STAFFA. STAFFA nitaweza kumshauri afanye kazi tu sana, yaache maneno maneno.
Kwa nini aache maneno maneno?
Kwa sababu maneno maneno hayajengi, maneno maneno yanabomoa. Lakini sasa yawe maneno mazuri hayajengi, maneno mazuri hayabomoi.
Okay. Okay.
Maneno mabaya ndo yanabomoa, lakini maneno mazuri zaidi sana yanajenga. Kwa hiyo aache maneno mabaya, tuendelee na maneno mazuri tu.
Unapoposti kitu chako mtandaoni, ni komenti zipi ambazo hutaki kabisa zitokee?
Nikiposti kitu mtandaoni
Ndio.
yani hata kama ninaweza nikaongea, huwezi ukamzuia mtu akose kuposti au akose kucomment kwenye kitu ambacho utakachoenda ukifanya. Kwa kitu ambacho mimi sipendi zaidi sana kwanza ni dharau, kwa sababu dharau ni kitu ambacho kinachoniumiza sana na kinaniyeyusha sana akilini. Unajua tunaweza tukafanya kazi kubwa tukaanza kufanya changamoto nyingi sana, afu tukisha kutoa unakuja kuleta dharau. Yani ni kitu ambacho kinaniumiza sana, kinanivunja moyo sana. Kwa kitu kama dharau, maneno ya dharau ya kumkejeli kejeli mtu yanamvunja mtu moyo.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilichokusukuma hadi ukaoa?
Mimi sijaoa mbona?
Ah, kumbe hujaoa. Ah, ni mwanamke wa design gani huwezi ukadeti naye?
Mimi sijaoa.
Mwanamke wa design gani huwezi kudeti naye?
Mwanamke wa aina gani?
Eh?
Mwanamke ambaye sio mtiifu kwanza, siwezi nikadeti naye.
Okay.
Mwanamke ambaye anadharau mimi siwezi nikadeti naye. Kwa sifa mwanamke kwanza ni mtiifu.
Okay.
Okay? Ukiwa mtiifu kwa mume wako, ukiwa mtiifu kwa mwenzako, lazima uwe ni mwanamke mzuri, na ndo mwanamke ambaye mimi naweza nikadeti naye. Mwanamke ambaye anaweza akaniongezea ushauri, anaweza akanikosoa pale ambapo unapokosea.
Hata na mimi pia nikamkosoa pale ambapo anapokosea na tukaelewana. Huyu ni mwanamke ambaye mimi naweza nikadeti naye. Tofauti na hivyo mimi siwezi.
Ni kitu gani mpenzi wako akifanya uwezi ukamrudia?
Mwana mpenzi? I say. Kitu gani ambacho mpenzi wangu anaweza akakifanya mimi ninaweza siwezi nikamrudilia?
Yeah.
Mimi kwanza nimemsamea afu kurudilia kosa kile kile ambacho mimi ninachomwambia hachana na hichi, afu akarudilia tena pale pale. Yani mimi siwezi nikamsamea tena mara ya pili, japo wanasema tusamee 7 mara 77. Kwa siwezi nikamsamea mara ya pili.
Unafiki ni nini?
Unafiki ni namna ya kumuonyesha mtu unampenda angali huku unachuki naye,
Unajuaje mtu kakupenda iza hakupendi?
kwa sababu matendo kwa mwenendo, ila tu ni njia panda, huwezi ukamtambua mtu kwa sababu upendo unatoka moyoni. Hata mtu anaweza akakuonyesha leo anakupenda, kumbe ndani yake haujui. Kwa nitajua kama mtu ananipenda endapo amefungua moyo wake na ninaona kabisa hapo ameandika love. Yeah, ndo najua kabisa mtu ananipenda.
Oya, si uchawi huo lakini. Sasa jamaa anasema kwamba anatamani aone mtu akiwa amejichana, moyo uonekane, ambako pale kutakuwa kumeandikwa neno love, ndio litamthibitishia kwamba anapendwa. Kwa wengine wote ni mashauzi tu, wala acheni huo usumbufu, si ndio?
Wewe,
Ya, lakini unajisikiaje katokea mtu akaja akakwambia ufai katika hii jamii?
mimi sifai katika jamii.
Naam.
Mimi naweza nikajihisi vibaya, ndio, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kuongea, na light ingekuwa Mungu amemuumba mtu na kufuli, ningekuwa najifeel kabisa huyo siwezi nikampermit ili aongee kile ambacho mimi nachokipenda mimi. Kwa hiyo naweza nikajifeel vibaya kwa sababu kila mtu amepewa uhuru wa kuongea. Yeah.
Wadhamini wakajitokeza wengi sana kwa ajili ya kumsapoti Elocho. Ni vitu gani utawaambia wazingatie sana?
Kitu cha kwanza wazingatie utu
Okay.
na wazingatie kile ambacho wanachotaka zaidi sana kukisapoti. Maana kuna watu wengine ambao wanaweza wakasapoti hawajui, wanasapoti tu hawajui kitu ambacho wanachoenda kukisapoti. Kwa kwanza wasamini utu na wafanye nini? Wajue kile ambacho wanachoenda kukifanyia kazi. Maana ukijua lazima utabuni vitu vingi sana.
Ni mambo gani yanakudisappoint katika kazi?
Ni pale ambapo tunapopanga location afu mtu tunapanga naye location asije, yani inaniumiza sana. Inaniumiza bwana. Sana.
Hivi ni kitu gani kinachoweza kukufanya ukairisha kushuti?
Kama kuna changamoto ya mvua, kama kuna changamoto pia ya upepo, ya kitu kama hicho kinaweza ikanifanya mimi niairishe kushuti.
Okay.
Na pia kama kunatokea changamoto ya msiba, mtu kafiwa, ya vitu kama hivyo, mtu kapata maradhi na yeye ndo alikuwa kasi kubwa zaidi sana kwenye story, hiyo inaweza ikawa changamoto kubwa ambayo inaweza ikanifanya mimi nisishuti. Yeah.
Tunao akina Aisha, Ashura, majina kama mengi sana. Ni majina yapi ambayo ya kike huwezi kuingia nayo kwenye mahusiano?
Aise, wewe umetumwa.
Sijatumwa, ila tujaribu kuwezesha watu waelewe.
Majina yoyote, yani jina lolote naweza nikaingia nalo, sema tu tofauti na vile ambavyo nimekwambia mwanamke ambaye yupo out na hivyo ambavyo nimekutajia hapo, ndo siwezi nikaingia naye kwenye mahusiano. Lakini majina sio tatizo, jina sio tatizo, hata unaitwa Elua Yaluluwa nitaingia na wewe kama unanitii ya nitafanya hivyo.
Okay? Naam.
Yaluluwa utabatemi sinyo, Majina sio tabia ya mtu ya kondo hivyo.
Okay. Alafu nilikuwa sijakwambia kitu kimoja kikubwa sana. Nikikwambia unapendeza, nitakufananisha na wa kike. Si ndio? Ila umetokelezea mzee baba.
Asante sana.
Ni aina gani ya kibodi ambacho unapenda sana? Alafu kikiwa kina dau ya kiasi gani unaweza kununua?
Kibodi gani? Yani cha rangi gani kwanza?
Mimi sijui. Unajua mwenyewe.
Kibodi chochote kile ambacho kinacho ni fiti tu vizuri, mwili wangu unaendana, ya kitakachokufanya wewe niambie nimependeza, nitakinunua.
Okay. Ah, sawa.
Ya.
Ni Mara yani nguo yako ya mwisho kununua bei shingapi?
Nguo ya mwisho mimi kununua naweza nikasema ni 100,000.
Kwa nini 100,000?
Kwa sababu
Okay.
ya ni kidogo lakini kinanipendeza mimi.
Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Lakini pia licha ya 100,000 naweza nikanunua hata nyingine shilingi 500 endapo kinanipendeza mimi. Kwa hiyo hela yoyote mimi naweza nikanunua, nitakuwa ninakuchanganya hapo.
Lakini ukituambia hili jambo litakuwa si la ajabu sana, utakuwa umetusaidia pia, lakini pia hata watu wengine wataweza kutambua. Unatambulika kwa jina la ELOCHO ambalo ni jina la mzazi wako. Jina lako nani?
Naitwa Daniel.
Kwa nini ukutamani sana kwenda na jina la Daniel hadi ukatumia jina la ELOCHO?
Kwa sababu Daniel sikupendelea zaidi sana kwenda na Daniel kwa sababu kwanza Daniel sio asilia. Nimetaka nitumie jina asilia kwa sababu jina la asili mnakuwa baadhi ya vitu ambavyo havionekani lakini lina nguvu kiasi. Nafanya Kibembe, lazima niende na Kibembe name.
Kuna mashabiki zako pale wanakutazama kwa makini sana. Kitu gani unaweza kuwaambia?
Mimi ninawapenda sana tena sana, na ndugu zangu nawaambieni kuna changamoto nyingi sana kwenye kazi, lakini tuombeane ili tufike pale ambapo tunapohitaji zaidi sana sanaa yetu ifike. Maana pasina nguvu zako, pasina nguvu zangu mimi, hatuwezi tukainua vipaji vingine ambavyo vipo chini huku juu, ili vipande huku juu. Kwa nguvu zako na za kwangu tukizichanga pamoja, tunasaidiana hata wale ambao wanaotoka chini ili kuwainua juu. Kwa tusaidiane zaidi sana kwa sapoti, na endeleeni zaidi sana kutusapoti kwa anytime. Chukueni muda wenu hata tenga ili kuweza zaidi sana kusapoti vijana wenu. Kwa tuko hapa tumezaliwa na vipaji hivi na tunahitaji pia vipaji hivi vionekane kwenu, na mzidi kutusapoti kwa vipaji ambavyo Mungu ametuumba. Tutashukuru. May God bless you.
Oya, si twende kwenye swali la mwisho tu basi, si ndio? Baada ya Apito watu wategemee kitu gani kingine?
Apito kwanza tunamalizia.
Okay.
Licha ya Mineri inapanda. Mineri inapanda. Utapata movie nyingine ya kwangu nimeshirikishwa inaitwa Siri.
Okay.
Siri pia inapanda. Utapata kwenye channel inaitwa Meda. Okay? Films. Utapata kuna Siri. Kwa sasa utapata Minere. Apito ipo njiani inakuja. Yani mwezi wa saba katikati hapo mnaweza mkapata mwendelezo wa Apito mpaka hitimisho yake. Na hisi mnakuwa na hamu sana na kiu cha kuona episode ya Apito ikiendelea. Sitowaangusha, mimi ndo niko hapa hivi. Jigi jigi jaga jaga.
Oya. Hebu tuambie basi mpenzi wako anaitwa nani?
Mpenzi wangu,
Yeah.
mambo ya public hayo siwezi nikayaongelea. Mpenzi wangu ni mama yangu aliyenizaa.
Oya, umakini sana unafaa. Alafu kujifunza kujua ni jambo la heri katika maisha ambayo tunayoishi kila iendayo kwa Mungu. Nilikuwa naye Boss ELOCHO. Eti nini tena?
ELOCHO Daniel Kilozo.
Hebu piga zile za bra bra au?
Au unaweza ukaniita Scrodezu Phenomene Wamputa, hii wanaita Mauzo Classic TV. Endelea kuifuatilia vizuri sana. Na hisi utapata vitu vingine ambavyo ulikuwa hujaona, utavipata ndani ya Mauzo Classic TV. Hapo naongea na ELOCHO mwigizaji. Asante.
Lazima tukurejeshee kila jambo linalopita, lakini kila tukio ambalo litakalotokea katika mazingira yetu. Nyuma ya kamera yupo Erasto, nami ni kijana Rafiki.